Taarifa nilizozipata kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na Baba Levo aliweza kumtolea povu zito Fred Vunjabei ambaye alikuwa ni tajiri yake. Unajua ni kwamba kuna sababu nyingi sana, wengi wakisema kwamba ni Hamisa Mobetto, wengine wakisema kwamba ameamua kutumwa na Diamond kwenda kuharibu, au sio? Na unajua kabisa Fred Vunjabei naye pia ana record label yake inaitwa Too Much Money. Sasa basi ni kwamba CarryMastory ana ubuyu mzima. Sasa ninakusomea hapa, ila kabla sijafika mbali hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba akasema kwamba mnajua kisa cha ugomvi, yani ugomvi kati ya Baba Levo na Fred Vunjabei. Inasemekana Baba Levo alikuwa anaomba hela kwa Vunjabei. Yani inavyosemekana bwana, Baba Levo alikuwa anamuomba hela Fred Vunjabei akomboe gari yake aliyopewa na Diamond. Unaona? Yaani akomboe ile gari yake Harrier aliyopewa na Diamond kama zawadi. Alafu Vunjabei kamkazia kwa sababu anacheza sana kamari. Yaani ni tajiri, yani Vunjabei ni tajiri. Sasa Baba Levo akaweza kumfuata Vunjabei na kuweza kumwomba hela ili aweze kukomboa ile gari yake. Na tunakumbuka wakati anapewa hiyo gari, Vunjabei alikuwa kule South Africa akiwa katika harakati zake za kimaisha na biashara yake ya nguo. Sasa huyu Baba Levo alimfuata Vunjabei na kumwomba hela na Vunjabei akamkatalia kwa sababu anacheza sana kamari na hawezi kuweza kumlipia gari hiyo kwa sababu jamaa huyu anapoteza sana hela nyingi sana kwenye kamari. Kamfundisha mpaka Rayvanny. Huyu soon atatimuliwa WCB, yani maana yake muda si mrefu atatimuliwa katika lebo ya WCB. Kwa hiyo sasa ni kwamba Baba Levo sasa hivi inaonekana na Fred Vunjabei, maana yake sasa hivi ni paka na panya, walikuwa ni marafiki na tunaona Vunjabei alikuwa anampatia pesa za kutosha tu Baba Levo, lakini alivyopewa ile gari ni kwamba alivyopewa ile gari na Diamond ni kwamba Baba Levo alimrudia tena Vunjabei. Yani alivyomrudia tena Vunjabei, Vunjabei akamkazia na kusema kwamba siwezi kukupa ile kwa sababu wewe anacheza sana kamari. Kwa hiyo huo ndio uhalisia wa ugomvi mzima kati ya Baba Levo pamoja na Fred Vunjabei. Sasa baada ya kusema hivyo CarryMastory, Baba Levo bwana hakuwa mbali, akaweza kukomenti pale pale, yani pale pale aliweza kuweka notification on na kupata update ya CarryMastory na kusema kweli aisee, yani akisema kwamba ni kweli mimi nilikopa, no, nilienda kumwomba hela Fred na akanikazia, kwa maana yake kwamba alisema ni kweli. Watu wakasema kwamba wewe Baba Levo ni dish kabisa, yani umeamua sasa kutembea na Diamond. Haya bwana, wengine ni utani hapo. Sema kweli Baba Levo anacheza sana kamari, wanakesha na Rayvanny Kariakoo, mtaa wa Kongo. Yani huyu shabiki sijajua kama aliwaona. Mwingine anasema kwamba kiukweli huyu jamaa anacheza sana kamari mitaa ya Kongo pale Kariakoo na Rayvanny wanacheza kamari. Mwingine kijana ile baa ndio mara nyingi anaenda kula jioni. Unaona hiyo huduma yenu muda mrefu hakuna. Haya. Mwingine sema kwamba anatia aibu na mapua yake kama tarumbeta. Huo ni utani. Shabiki ameweza ku comment hapa. Mwingine sema kwamba anadhani hela za wakinga za kuchezea kamari nini, au sio? Kwa kuwa Vunjabei yeye ni mkinga, kwa hiyo pesa zake sio za kuchezea kamari. Mwingine sema kwamba huyo Vunjabei mnamuona yeye ndo mgawa riziki nini, nini aende zake huko, asembee ukweli yeye nani, aache dharau, au sio? Akisema kwamba huyo Vunjabei ni nani. Mwingine sema kwamba huyu Fred toka siku nyingi nilishamuonaga ni mjinga, baada ya kuona kila mtu anamzungumza anajiona anajua kila anamjua kitu ambacho watu wenye kujielewa huwa hawana, nikaona ni mjinga tu huyu chali. Mwingine sema kwamba na tundu yake ya pua kama boma la ng'ombe. Hayo ni maneno ya mashabiki. Mwingine sema kwamba aha, mbona sasa hivi Baba Levo hana njaa, au sio? Yuko kwa Diamond kwa sasa hivi hana njaa kabisa. Mwingine sema hana akili, WCB wote vichwa vimepoa sasa hivi, yeye akili yake ya Kigoma huku kwenye mawese ndo anaipeleka kwa Diamond. Mwenye plana atarudi shamba tu, au sio? Akisema sasa hivi mwenye plana atarudi shamba. Yapi maoni yako? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.